Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ambayo inamuonesha Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa na mfanyakazi wake wa ndani maarufu kama Zuena. Hapa pamoja na POSHQUEEN pia jamani. Mwanadada mrembo kwelikweli. Mwanadada mrembo kwelikweli. Na hapa bwana, Harmonize alikuwa anamfanyia baby shower. Mwanadada huyu ambaye ni Zuena, mfanyakazi wake wa ndani. Shefu Zuena, unaona bwana. So Zuena inavyoonekana ni kwamba ana mtu wake na tayari ameshanasa ujauzito, na Harmonize kama bosi wake alikuwa anamfanyia baby shower. Kwa mtoto nadhani atazaliwa pale kwa Harmonize au vipi? Hapo ndo sielewi. Hapo ndo sielewi. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Chef Zuena pia aga anaenda kwa Harmonize pale anaandaa tu chakula then anaondoka. Nadhani kitu kama hicho, kwa sababu hiyo mimba sasa ameibebea wapi? Alikuwa anavusha mle kwa Harmonize sidhani. Kwa maana yake itakuwa ana mtu wake na waga wanaenda huko, nadhani wanakaa wote. So hapa kuna hizo video zimeweza kupostiwa. Alikuwa akifanyiwa baby shower na yes, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa inaonekana. Yakaja akasema ila mbona kama hawajaendana jamani. Harmonize pamoja na POSHQUEEN. Anasema semeni wenyewe, nachoona shogangu akaja kufuata kipunga tu. Watu jamani. Yakaja akasema kwanza wamepoa na huyo dada nyota hana, anamfifisha tu kaka yetu anaboa. Yakaja akasema kabisa POSHQUEEN hana nyota kabisa. Kwa sababu kwamba yani hata hawajachangamka. Kwa sababu kwamba mbona wewe hata hatukujui kabisa. Yakaja akasema bora watulie hivyo hivyo, maana vinuka midomo kama nyie hamuishiwi maneno. Yakaja akasema umejuaje kama hanijui? Yakaja akasema wewe Yakaja akasema pia kwamba kumbe Harmonize ni mrefu kwa POSHQUEEN du. Basi tosha kusema Harmonize ni mrefu na sio mfupi tena. Kwa sababu kwamba Poshi ni mfupi sana ndio maana. Kwa sababu kwamba sio mfupi, Poshi ni wa kawaida. Kwa sababu kwamba hata hawajaendana jamani, Harmonize pamoja na Poshi jamani wanaendana kwa Kajala Masanja tu. Yakaja akasema kwamba yule mzee. Yakaja akasema ukiendana naye wewe inatosha. Kwa sababu kwamba ukiendana na wewe na mpenzi wako inatosha, kikubwa dada na mzigo Konde kalizika. Kwamba bwana wanaosema Harmonize na Poshi hawajaendana, kikubwa POSHQUEEN na mzigo na Hamo kalizika. Yakaja akasema Harmonize mzee wa mazagamuano, kwa sababu kwamba kikubwa na kalio. Yakaja akasema kweli kajamaa sura yake. Yakaja akasema utajua mwenyewe we wao ndo kwamba utajua mwenyewe we ndo mnaendana au? Kwa sababu kwamba kama hawajapendana hapo wanafanya nini? Au unataka wafanye nini sasa? Ila mmekosa cha kuongea nini? Kwa sababu kwamba mimba yake hiyo ukute anazuga tu huyo. Eti ukute ni mimba hiyo mimba ya Zuena. Zuena kapewa na Harmonize. Sio kweli bwana. Zuena amekaa na Harmonize tokea Harmonize yuko Wasafi, kwa wale ambao hawajui hicho kitu. Amekaa na Harmonize tokea Harmonize yuko Wasafi. Kwa hiyo ni mfanyakazi wake wa long time ago. Zamani, zamani, zamani sana. Kwa hiyo sidhani kama eti hicho kitu kinaweza kikatokea. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaumia sana, unaumia sana hizo XXL kuzimiliki lazima uwe na mtaji. Yakaja akasema kwamba mimi nikishasomaga comment yako tu kila posti ndio naona nimeingia Insta. Yakaja akasema walinzi wa Konde sio watu wazuri. Yakaja akasema yote 9 ila 10 huyu boy ni mbaya. I say licha hizo pesa alizonazo still ni mbaya ka. Yakaja akasema kwamba mimi naona huyu apendwi kama alivyokuwa anapendwa Kajala Masanja. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Mwanaume uzuri ili uweje? Anasema kwamba utongozwa au kwa sababu kwamba sasa uzuri na urembo mtoto wa kiume wa nini? Anasema kwamba unautaka ili iweje? Jitambue, sikimbilia mkorogo mwanaume, utaaga uta left group. Yakaja akasema mtoto wa kiume unatakiwa unautaka uzuri, wewe ni mwanaume mwenzetu kweli, acha ufala wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu atakuwa ni shoga huyu. Akaja akasema mwanaume mzuri wa kazi gani? Sisi wanawake tunataka mwanaume mzigo, awe na pesa na mzigo tu. Akaja akasema yani mtoto wa kiume unamwambia muuni una sura mbaya, wahuni wote tunatakiwa kuwa wagumu, sura mbaya. Yakaja akasema kwamba mbaya sura, ila mashine yake uliona ilivyo kwamba uliona ilivyovuja. Anasema wanaume hakuna mzuri bwana, ukiwa na mguu wa tembo wewe hata uwe mbaya kiasi gani hatujali. Kwa sababu kwamba nyie ndo mashoga, unataka mwanaume awe mzuri ili iweje? Kwa sababu kwamba mwanaume awe mzuri wa nini bwana we? Huyu ndio muhuni, kikubwa imekaa mahala pake. Anasema kwamba mafekeche nini yapo freshi. Anasema mi kikubwa kwamba mi kikubwa kalemewa kiuno na mfuko mzito, huniambii kitu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka, kama unaipenda hii couple like hapa. Kwa sababu kwamba hiyo mimba ya Zuena mtoto akizaliwa mtupe picha shenzi huyu. Anasema kwamba mimi waga simuamini kabisa. Yakaja akasema pia kwamba unaweza juta hiyo unaweza kuta hiyo mimba ni ya Makonde. Kwa sababu kwamba DJ7 na Dulla Makabila naomba leo wasishike simu hadi kesho. Yakaja akasema kama unampenda POSHYQUEEN na Konde like hapa. Kwa sababu kwamba napata uchungu wa kutafuta pesa isee nikiona Harmonize anavyoenjoy. Naona bwana.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.